Hata hizo elimu ambazo tunazifahamu pia, kwa nafasi yako ukiwa kama ni mwanajamii, umetoka kwenye shirika la kibinafsi, umetoka idara fulani, umetoka eneo fulani, bado na wajibu kwa yale ambayo tutakayokubaliana hapa, na wewe utoke nayo uende ukayatekeleze kwa namna moja ama nyingine.
Wajumbe wa kamati ya lishe wilaya ya Mafia wameitaka halmashauri ya wilaya hiyo kupitia kitengo cha lishe bora kuwa na utaratibu maalum wa kuwapa mafunzo ya lishe wananchi, hasa wanawake, ikiwa ndio walezi wa familia. Wakizungumza wameeleza wengi wa wananchi wa kisiwa cha Mafia hawana desturi ya kutumia mboga za majani, jambo ambalo linapelekea kutokea kwa madhara makubwa hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na mama wajawazito wakati wa kujifungua na kupoteza damu nyingi na wengine kufariki.
Ndo desturi ya watu wa Mafia, wanapika wali na mchuzi wa samaki, mboga hailiwi. Yaani hiyo maalum, yani tusibishane kabisa, mimi naongea ukweli. Yaani kila nyumba ukienda jioni utamkuta mtu kapika wali wake na samaki wa mchuzi wake basi, mboga hakuna. Nje kuna kisamvu, nje kuna matembele, kuna mchicha, lakini mboga hawafanyi nini? Hawali. Lakini licha ya hivyo, hao wanaopika mboga hao, kuna elimu ambayo inakosekana. Mboga inapikwa pikwaje ili ongeze damu, hii nayo tatizo jingine. Mtu wa Mafia ambaye anapika mboga anataka lazima itie nazi iwe tamu, yani tamu, mboga ya Mafia tamu najua.
Imekuwa ni shida kwa sababu kutoka asubuhi mtoto anakuja shule mpaka kurudi jioni, unakuta anashinda na njaa, na wakati mwingine akirudi kule kwenda kupata chakula harudi tena kutokana na umbali.
Pamoja na hayo, afisa lishe wilaya ya Mafia Hussein Rajabu ameeleza bado kisiwa cha Mafia kuna watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanakumbana na maradhi ya udumavu wa akili na kimwili kutokana na kukosekana kwa madini joto mwilini mwao.
Kuzuia kupata udumavu. Kuna udumavu wa aina mbili, kuna udumavu wa kiakili na udumavu pia wa sima wa kimwili. Mtoto aliye katika umri wa chini ya umri wa miaka 5 anasadikiwa kwamba kuja kupata udumavu pale ambapo atakosa virutubisho mwilini muhimu ikiwemo kama madini joto.
Hata hivyo, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mafia Zuberi Mzige amewataka wale wote walioshiriki katika mafunzo hayo kwenda kuifikisha elimu hiyo kwa jamii, hasa kwa mama wajawazito ili kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto kisiwani Mafia, jambo ambalo linawezekana.
Hili swala litiliwe mkazo mkubwa sana. Hawa kina mama kabla ya kupata ujauzito wanakula nini? Ndio yule mama anayekula chipsi kuku, mume wake ana hela, akitoka hivi leo kamletea hichi protini nyingi, samaki, kuku, kamletea sijui kitu gani, hajawahi kugusa mboga majani wala matunda. Kwa ina maana hapa ni mkakati mzito wa kufanya hii elimu iwafikie masikioni.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.